Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante, tunaweza kuketi. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo ametupa nafasi ya kusimama mbele zake na kuendelea na safari yetu ya kiroho siku ya leo, ikiwa ni siku ya tatu, na somo tunaloendelea nalo ni vita ya kumiliki mifumo ya kiuchumi. Vita ya kumiliki mifumo ya kiuchumi ndilo somo tunaloangazia, na leo tutaangazia kwenye eneo hilo hilo la kiuchumi linalohusiana na misingi ya kifamilia inayohusu uchumi. Hali ya kiroho ya familia inaweza ikambeba mtu akafanikiwa au asifanikiwe. Vinasaba vya kiroho vya familia. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari ule wa 3. Kitabu cha Zaburi sura ya 11 ule mstari wa 3. Kuna jambo hapa Mfalme Daudi analizungumza na ni jambo la msingi sana. Mfalme Daudi anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ukizaliwa kwenye familia ambayo misingi yake ya kiuchumi imeharibika, utafanya nini? Ukizaliwa kwenye familia ambayo misingi yake ya kiuchumi haiwaruhusu watu kufanikiwa kwenye hiyo familia, utafanya nini? Sasa hili ndilo eneo tutakaloliangazia siku ya leo. Kama misingi ya familia ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na tutaangazia eneo ya laana iliyotamkwa kiuchumi kwenye familia husika. Hiyo laana imefunga kizazi cha hiyo familia. Niliwahi kutoa ushuhuda fulani kwamba mwaka jana au mwaka juzi, sikumbuki vizuri, nilikuwa Tabora tunatoa semina. Kuna mama mmoja akanifata akaniambia, mwanangu, nina watoto watatu wa kiume. Mtoto wa kwanza ana masters, mtoto wa pili ana degree, mtoto wa tatu yeye alikataa shule, kwa hiyo yupo tu anajishughulisha na shughuli za ubodaboda.
Lakini kuna jambo ambalo linanishangaza sana. Huyu mwanangu mwenye masters, kila mahali anapoajiriwa anafukuzwa kazi. Hajawahi kufanya kazi kwa miezi mitatu. Akifanya mwezi mmoja tu, akilipwa mshahara ule mwezi mmoja, mwezi unaofuata yanatengenezeka mazingira, anapata barua ya kusimamishwa kazi. Kwa hiyo imepelekea huyu mtoto wangu amekataa kabisa habari za kuajiriwa maofisini. Kwa hiyo tunavyozungumza hivi, huyu mtoto ni kondakta wa daladala Dar es Salaam, ana masters huyo kondakta. Nikataka kuelewa kuna shida gani kwenye hili eneo. Huyu mama akaniambia hata sielewi. Nilikuja kuelewa hili jambo baadaye sana, baada ya kukutana na kisa hicho hicho lakini chenye mazingira tofauti, mkoa wa Arusha. Kuna baba mmoja ameajiriwa kwenye kampuni moja, ni Angels, shirika moja la kimataifa, ameajiriwa kama top wa ile kampuni. Mshahara wake ni milioni 10 kwa mwezi. Ni milioni 10 kwa mwezi, lakini hajawahi kununua hata kiwanja cha 500,000. Tumsifu Yesu Kristo. Mshahara wake ni milioni 10, lakini hajawahi kununua uwanja hata wa 500,000. Kwa hiyo nilipokutana naye aliniambia kabisa mshahara wangu ni milioni 10 kwa mwezi. Lakini tunavyozungumza hivi, wale ambao ni wafanyakazi wangu au wale ambao ni wadogo zangu kazini wana maisha mazuri kuliko mimi. Mimi aliponiambia kwamba napokea mshahara wa milioni 10 kwa mwezi, sikushangaa. Na aliponiambia kwamba hajajenga au hana hata uwanja, sikushangaa, kwa sababu nilifikiri kwamba inawezekana anawekeza pesa zake kwenye hizi hisa za hati fungani za serikali au UTT. Kwa hiyo mawazo yangu yalielekea huko, inawezekana kwamba huyu jamaa labda amewekeza huko UTT. Sasa ambacho nilikuja kushangaa, nikamuuliza, sawa, unaniambia haujajenga, nimekuelewa. Huo mshahara unaopata umewekeza labda kwenye hati fungani za serikali kama UTT au BOT, zile treasury bond? Akaniambia huko sina hata mia. Nikamwambia sasa una tatizo gani? Akaniambia ndio maana nimekuja tusaidiane. Nikamuuliza una wazazi? Akasema ndio, na nina mama yangu peke yangu, baba ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo baba alifariki tukiwa wadogo sana. Kwa hiyo mama ndo ametulea, tuko vijana wanne. Huu mshahara wangu naopokea umenisaidia kufanya jambo moja tu. Nimefanikiwa kumsomesha mdogo wangu, ni daktari bingwa, kwa sasa yuko Canada. Daktari bingwa mambo ya neuro, hizi nerves. Lakini na yule mdogo wangu amekuwa mtu wa pombe sana, na tunavyozungumza hivi na yeye hamiliki chochote. Mdogo wangu mwingine anayefuata sasa, anayemfuatia huyo daktari, yeye amemaliza chuo kikuu cha UDOM. Nimemfungulia biashara zaidi ya 3, zile biashara zinakufa zenyewe. Tuna mdogo wetu mwingine ambaye kwa sasa amemaliza chuo, na yeye Nimemnunulia bodaboda zaidi ya 3, zote anaibiwa. Kwa hiyo kwa sasa ameamua tu kujishikiza kwenye bodaboda ya mtu. Alivyoniambia hiki kisa nikajikuta naumia sana. Ndio maana sasa ana pesa nyingi, anapata pesa nyingi sana, lakini hata yeye haelewi kinachomzuia asifanikiwe, haelewi kinachomzuia asijenge, haelewi kinachomzuia asifungue biashara zake, haelewi kinachomzuia asiwekeze kwenye hati fungani za serikali na hisa zingine zinazofanana na hizo, haelewi. Lakini kumbe kuna neno linaloishi linalozuia umiliki wa kiuchumi wa ile familia. Ndio maana unaweza ukakuta familia zingine hazina shida kabisa kwenye eneo la uzao, lakini zina shida kwenye eneo la uchumi. Na unaweza ukakuta familia zingine hazina shida sana kwenye eneo la uchumi, lakini zina shida kwenye eneo la uzao. Unaweza ukakuta familia zingine hazina shida kwenye eneo la kielimu, kama ni kusoma wanasoma, lakini zina shida kwenye eneo la kupata ajira. Ndio maana na wewe ukiangalia familia yako utagundua tu kuna mahali vitu vinatokea ambavyo hata wewe huvielewi. Yaani ukiangalia tu familia yako utagundua kwamba kuna mahali mna aina fulani ya maisha ya kimfanano. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mahali tu utagundua kwamba kwenye familia yangu kuna hichi kitu, kuna hichi kitu. Sasa leo tutaangalia ni neno gani ambalo limetamkwa kwenye familia yako upande wa uchumi. Kuna familia ambazo zina watafutaji haswa, unajua watafutaji, lakini hakuna wanachoambulia kwenye maisha yao. Kuna familia ambazo zina wanawake na wanaume ambao ni watafutaji sana, lakini eneo la uchumi wameishia kuusikia upande wa pili. Yaani kama kuna kituo wamewekewa kwamba mkifika hapa tunawarudisha wote. Ndio maana unaweza ukakuta kuna familia fulani mmoja ameinuka. Baada ya kuinuka, wale ambao wako nyuma yake badala ya kumsapoti wanamvuta tena arudi kufanana na wao. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa 7, mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Kitabu cha Wafalme. Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukakate vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani wote zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye.
Nao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni mwanamke mjane. Biblia inasema kwamba huyu mama ambaye ni mjane, mume wake alikuwa ni nabii. Na Biblia inaweka wazi kabisa, wala haifichi kwamba huyu marehemu, tunaweza tukamuita hivyo, huyu marehemu ambaye alikuwa nabii alikuwa mcha Mungu. Na sio tu kuwa mcha Mungu, alikuwa nabii. Kwa maana yake alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini huyu baba pamoja na utumishi wake amekufa akiwa anadaiwa. Maana yake alikuwa na madeni. Kabla hajalipa lile deni alilokuwa anadaiwa, akawa amekufa. Na zamani zile mtu anayekudai deni, ukishindwa kulipa deni analokudai, sheria ya wakati ule ilikuwa inawataka kwamba ikiwa una watoto, yule anayekudai atakuja kuchukua wale watoto ili wakae watumwa nyumbani kwake. Wao wanamfanyia kazi, yani wao kama vibarua wake milele yote. Sio kwamba anawachukua baadaye, baada ya kuwa amefanya kazi kwa muda fulani, baadaye awarudishe. Anawachukua mazima mazima waende kuwa watumishi kwenye nyumba yake. Sasa huyu mama Elisha ambaye ni nabii, anapopita anamuita, anamwambia Elisha, wewe nabii wa Mungu, unajua kabisa mume wangu alikuwa ni mcha Mungu, na unajua kabisa mume wangu alikuwa ni nabii, lakini kafa, amekufa akiwa anadaiwa. Na yule mwenye deni sasa anakuja, na anapokuja anataka wachukue hao watoto ambao mume wangu tumezaa na mume wangu, ili hao watoto wawe kama fidia ya lile deni alilokuwa anadaiwa. Ndipo sasa Elisha anampa utaratibu, anamuuliza una nini? Anamwambia nina vitu fulani kama mafuta hivyo. Kwa hiyo anampa utaratibu, anaenda anafanya. Angalia, roho ya umaskini haiangalii kama unasali au hausali. Huyu baba pamoja na kwamba alikuwa nabii, alikuwa anadaiwa, alikuwa na madeni mengi sana. Kwa hiyo ukichunguza utagundua kwamba kwenye hii familia ya huyu baba kulikuwa na laana ya kudaiwa, na anakufa yeye akiwa anadaiwa, na anapokufa akiwa anadaiwa anaacha msala. Watoto wake ndo wanatakiwa wachukuliwe wakaende kutumikishwa. Nina uhakika kwamba kama nabii Elisha asingetokea, hii laana ingeendelea vizazi vingi sana kwenye ile familia. Nilikutana na baba mmoja ana kampuni ya ukandarasi, ananiambia shida yake inayomsumbua kwenye maisha yake yote ni madeni, na hata haelewi kwamba hayo madeni yanatokea wapi. Anaweza akaomba tenda akapata. Baada ya kupata hiyo tenda akaenda akakopa benki ili afanye ule ukandarasi ama ile tenda aliyopata. Unashangaa akishakopa tu akaenda akajenga pengine kama ni barabara, akishajenga akamaliza barabara, si anategemea alipwe sasa, si ndio hivyo eh? Linapofika swala la kulipwa anasubirishwa kwa muda mrefu sana, na muda huo sasa benki wanataka hela yao, na yeye huku alikokopa akitegemea kwamba atalipwa kwa wakati, amesurubishwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta mpaka benki sasa ananiambia wamefika mahala wanachukua gari zangu, wana Chukua kile kitu ambacho niliweka dhamana, ninaanza upya. Ninapokuja kulipwa, ninajikuta tena sasa ile pesa niliyolipwa naanza kuilipa mahala ambapo nilikuwa na wakopa watu wanisaidie ili niweze kujikimu kimaisha. Kwa hiyo sasa hata ule mtaji sasa, ile faida ambayo ningetegemea kwamba ingenibusi ili niendelee kufanikiwa inakuwa haipo tena, narudi nyuma tena. Nikamwambia, hebu naomba tuzungumze vizuri, inawezekanaje hili jambo? Akasema hata mimi sielewi. Kuna padre mmoja paroko wangu, nikamwambia hicho kitu, lakini nikamwambia huyu mtu natakiwa tusali misa kwa ajili yake. Nikamwambia, akaja kweli tukasali. Wakati tunasali misa tukiwa watatu, mimi, yeye na padre. Padre alipofika ule wakati wa mageuzi sasa, aliganda hewani kama dakika 3 akiwa anasali, akiwa ameshikilia ile hostia. Mungu nionyeshe hili jambo la huyu baba. Kwa hiyo akaganda kama dakika 3. Huyu baba huku tulipokuwa tumekaa akaanza kuweweseka kama kwikwi fulani. Padre akaendelea. Alipoendelea huyu baba sasa akazidi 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 akazidi, akajikuta sasa anaongea, lakini sasa aliyekuwa anaongea sio yeye. Akasema, mnataka kututoa kwenda wapi? Tulikabidhiwa hii familia yao. Kumbe ilivyokuwa, huyu baba yake mzazi wamezaliwa watatu, wote wa kiume. Siku moja hawa watatu ambao sasa ni baba zake walikubaliana kwa pamoja kufanya sherehe, na walipokubaliana kufanya sherehe, kila mmoja akaagizwa au akaombwa kupeleka kondoo. Kwa hiyo muda ulipofika, baba yake na huyu mkandarasi sasa, nafikiri mambo yake hayakumwendea vizuri. Ule muda ulipofika sasa wa sherehe, alikuwa yeye hajapata lile kondoo, lakini wenzake wawili wakawa wameshapata. Wakamuuliza, wewe, tumekubaliana muda mrefu kwamba ulete kondoo, sisi tumeleta, wewe hujaleta, mbona unatudharau? Mmoja wa wale baba zake akasema hivi, utadaiwa wewe kwenye maisha yako yote na watoto wako watakuja wadaiwe. Kwa hiyo ni neno ambalo limetamkwa, baba ameondoka, lakini lile neno limekuja mpaka kwa watoto wake na linawasumbua watoto wake. Kwa hiyo vita vya kiuchumi wakati mwingine shetani anavitoa kutoka kwenye mazingira ya kifamilia. Anatafuta ni neno gani la laana ambalo limewahi kutamkwa kwenye familia. Ndio maana hata baraka za kivizazi zinategemeana na aina ya sadaka ya baraka iliyotolewa kwenye hicho kizazi. Kwa nini tunamsifia leo Ibrahimu kwamba ni baba wa imani ama ni tajiri? Utagundua kwamba Ibrahimu alikuwa anatoa sadaka ya kuomba baraka ya kivizazi kwenye uzao wake. Na utakumbuka kule kwenye mlima wa Moria, Mungu kuna jambo alitamka. Tusome kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 15. Sikia neno ambalo Mungu alimwapia Ibrahimu. Mwanzo 22 mstari wa 15. Watu ukisoma vizuri unaweza ukaendelea. Hapa ni baada ya Ibrahimu kufika kule mlimani, anatoa sadaka ya mtoto wake. Angalia Mungu anachokitamka. Sura ya 22 Mwanzo mstari wa 15. Anasema hivi: malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu. Sikiliza, Mungu sasa anasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kubariki, Ndio maana uzao wa Ibrahimu ni uzao wa baraka. Kwa nini? Ni neno lilitamkwa. Jana tumesoma kwa nini Mungu alizuia Baraka asiwalani wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni uzao wa Ibrahimu, na Mungu alishatamka baraka kwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo asingeruhusu mtu yeyote atamke laana kwa wana wa Israeli. Ndio maana sasa yule mganga wa kienyeji Balaam, kwa mara ya kwanza mganga wa kienyeji badala ya kulani kwenye madhabahu yake anatamka baraka.